Kuna matatizo kwenye ulimwengu wa roho ambayo ni vizuri sana ukaweza kuyafahamu na ukaweza kuyajua hayo matatizo ya kiroho. Na inawezekana kwenye ulimwengu wa roho tulio wengi hapa ama sehemu mbalimbali wanaitazama kupitia kwenye YouTube, kwenye Facebook na kwenye Instagram na kwenye TikTok. Inawezekana pia na wewe hapo ulipo kuna matatizo katika ulimwengu wa roho. Yaani kila mtu hapa duniani anayo matatizo ambayo chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Iwe ni tajiri mwenye mabilioni ya fedha, iwe ni maskini ambaye hana hata shilingi 100, iwe ni wasomi wenye diploma na degree na vitu mbalimbali, ama ni mtu ambaye hajasoma hata darasa moja, lakini hawa wote wanayo matatizo katika ulimwengu wa roho. Naongea na macho yaliyoko mahali hapa. Kwa hiyo kila mtu ana matatizo ya ulimwengu wa roho. Na anaposema kila mtu ana matatizo yake ya ulimwengu wa roho, na ndio maana mara nyingi usipende kutamani mafanikio ya mtu ambaye haujajua chanzo chake ni nini, ama chimbuko la mafanikio yake ni kitu gani. Kwa sababu nyuma katika ulimwengu wa roho lazima inawezekana kuna madhabahu njema ama kuna madhabahu mbaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kila kitu ya ulimwengu unachokiona nyuma yake lazima kuna nguvu kwenye ulimwengu wa roho ambayo inasababisha mambo yaweze kutokea katika ulimwengu wa mwili. Naongea na watu walio hai hapa ndani. Siongee na mikono ya watu, naongea na midomo na masikio ya watu mahali hapa ndani. You better be ready for this, don't rush me. Iko namna hii. Matatizo katika ulimwengu wa roho ndio yamekuwa chanzo cha maisha ya watu wengi kushindwa hapa duniani. Urafiki, usijidhanie kwamba umeamka siku ya leo alafu umekula, umeoga, umevaa nguo yako nzuri, umepulizia ka perfume chako cha shilingi 5,000 ama kaburi spray chako pale ukapulizia vizuri. Usijidanganye kwamba hauna matatizo. Kuna matatizo makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kuna ambayo yanaonekana na kuna ambayo hayaonekani. Kuna wengine wana matatizo kilio chao usiku na mchana, pamoja na kwamba ameingia kwenye ndoa, lakini ndoa inampa machozi kila wakati. Na kuna mwingine hajaolewa naye analia usiku na mchana aweze kuingia kwenye ndoa. Na kuna ambaye ameingia kwenye ndoa hajapata watoto na anatamani pia kupata watoto kila wakati katika maisha yake. Na kuna ambaye amepata watoto bado anakilia kwamba aweze kupata pesa ya kuweza kuwasomesha katika maisha yao. Hayo yote ni matatizo ya aina mbalimbali katika ulimwengu wa roho, ila yanatofautisha kati ya mtu A na mtu B na mtu D na mtu C na mtu F katika ulimwengu wa roho, yanatofautisha aina ya matatizo. Aya mande kubra hadisha ya bahanta. Nimekuja na funguo ya mtu mmoja mahali hapa asubuhi ya leo ya kufungua matatizo katika ulimwengu wa roho. Aya mande koradisha ya bahanta. I say I have a key. Radisha ya bahanta, especially for you today in the mighty name. Kaya baboso toradesha ya bahanta. Radesha ya babante koradisha bahanta. Somebody say fire yeah. Kaya bahadusha. Nimekuja na funguo ya mtu mmoja mahali hapa siku ya leo. Kuna matatizo katika ulimwengu wa roho. Yako matatizo aina mbalimbali, na nitagusa vitu vinne ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akashikwa na matatizo katika ulimwengu wa roho. Wakati naposikia volkano ya Bwana ndani ya roho yangu namna hii, natamani mtu mmoja ashikoneti yarabisha ya bahanta sayabaso torabosha radesho ya bahante yandu ya mande kura basibra hadisha sayabaso torabisha bahanta. Natangaza ushindi kabla ya mwisho leo. Natangaza ushindi mwanzo mapema hii. Ushindi mwanzo mapema hii. Ushindi mwanzo mapema hii. Ushindi mapema hii. Ushindi mwanzo, ushindi mwanzo. Ushindi mwanzo asubuhi ya leo. Kaya bahadusha brahantesha. Pe Bwana makofi yaliyo hai.